Bwana, mambo vipi? Inaitwa Mr. House Decoration. Bwana, ile site yetu ya Kibamba Mloganzila kwa sasa hivi tunafunga zege ama naweza kusema tunamwaga zege la mkanda wa chini, na haya ni maandalizi ambayo nadhani tushakuwa tayari kabisa kwenye swala zima la kumwaga zege. Box lishafungwa na nondo zimeshasukwa, na ni nyumba ambayo tumesuka nondo nje na ndani, yani ni nyumba fulani ambayo imesukwa nondo nje na ndani, sio ile nyumba ambazo katikati labda tunalaza nondo mbili na nini. Hii imesukwa, kuta zote zimesukwa nondo tatu tatu. Na kila siku huaga natoaga elimu kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Unaposuka nondo hakikisha unaweka hiyo ndoano ambayo ni hii hapa. Hii inasaidia sana kwenye swala zima la kudhibiti nyumba isiende popote, yani nyumba iweze kushikana vizuri. Na hiki ndio kitu ambacho mara nyingi huaga nakisema, nyumba zinatoa crack, nyumba kuta zinavunjika kwa sababu ya kutokufanya kitu kama hiki hapa ambacho unaona kimefanywa hapa. Kwa hiyo hii ni elimu ya bure. Ukiangalia kote utaona hii ndoano, utaona hizi nondo zimeshikana kwenye kila joint, utaona nondo zimekunjwa. Sasa kuna ule utaratibu fundi akunji nondo, anafunga tu na binding wire kwenye joint, hatima yake baadaye nyumba inakuwa inashindwa kuvutana vizuri. Kwa hiyo nyumba kuta zinaachia na inakuwa inatoa crack, na ukuta mmoja unaweza ukaachia kabisa. Kwa hiyo tujitahidi jamani, mpate elimu hii kutoka kwa Mr. House Decoration. Wewe bosi, wewe fundi, hakikisha ukipewa dhamana ya kufanya jambo la mtu, basi lifanye kwa uweledi kabisa. Hii ni nyumba ya vyumba vitatu, lakini pia ni nyumba ya hidden roof. Kwa watu ambao wananifuatilia kila siku wanaelewa ramani yake, wanaijua body structure yake, wanaijua. Ile pale ni round na nguzo yake ishasukwa kama vile. Kwa sasa hivi hapa kifuatacho ni kumwaga zege, na inshallah leo tunamwaga zege katika nyumba yote hii ambayo unaiona. Lakini elimu hii ichukue ndugu yangu, usikubali mtu aweke binding wire afu anakuambia haina shida. Na sehemu ambazo zenye changamoto kama hizi usiruhusu fundi alaze nondo mbili katikati, kwa sababu huku kuna udongo wa mfinyanzi. Kwa hakikisha unakuwa unasuka karibu kwenye kuta zako zote, kuta za ndani pamoja na za nje. Na ukihitaji kufanya kazi na sisi, mimi naitwa Mr. House Decoration, namba zangu za simu ni 0659877756. Lakini pia nikuombe mdau wangu, kama bado hauja subscribe, fanya usubscribe. Lakini pia ikikupendeza zaidi usisahau ku comment chochote na ku like chochote ili uweze kunipa nguvu ya mimi kufanya hiki ninachokifanya. Bwana, naitwa Mr. House Decoration. Subscribe kama hauja subscribe. Lakini pia nikuombe mdau wangu, ama nikushauri tena kwa mara nyingine, hakikisha nyumba kubwa kama hii iwe na nguzo. Nguzo zinasaidia nyumba kushikana vizuri. Kwa mfano mimi nimeweka nguzo hapo, kwenye kila kona nimeweka nguzo, na hizi nguzo asikushauri fundi kwamba ziishie chini. Hizi nguzo ziwe zinapanda mpaka juu. Kwenye kufunga renta baadaye zitakusaidia sana nyumba kupata bezi nzuri. Hii nyumba kwa namna ambavyo ninavyoijenga haiwezi kutoa crack wala kuta, hata inyeshe mvua gani, hata kitokee nini, hii nyumba itakuwa imefungana vizuri kwa sababu ya mifumo ya nondo ambayo nimeiweka. Nyumba inafungwa na nondo, nyumba inadhibitiwa na nondo. Ukifeli kwenye nondo, kwenye foundation, maana yake umefeli kwenye nyumba yako nzima. Nipigie simu, una swala zima la kufanyia renovation ya nyumba yako, una swala la kujengewa, unahitaji ramani, unahitaji kufanyiwa quotation ya ramani yako, namba ni 0659877756. Naitwa Mr. House Decoration. Tukutane tena wakati ujao. Yao yao.